Bana, sisi tumefika hapa stesheni kuzungumza na wadau wa michezo na yupo hapa MZEE Mtitu pamoja na Nasoro. Kwa mujibu wa maelezo yake kuwa anautunza muda kulingana na kuwa anatakiwa kuwahi kwenye majukumu yake ya ujenzi wa taifa. MZEE Mtitu, hali gani?
Salama, hujambo bwana?
Salama, kwema kabisa mzee wangu.
Alhamdulillah.
Simba Sports naona mambo yanazidi kupendeza mzee wangu.
Simba tumetulia. Mwafaka na marekebisho ya kusafisha kikosi kama nilivyokuambia wakati ule tunapiga deki na sasa tunakwenda tuko vizuri.
Aweso Ali Aweso ndani ya Simba Sports.
Aweso ni mchezaji wa ndani. Kama ni mchezaji wa ndani hakuna hoja ya kuzungumza kwamba ataweza au hawezi. Isipokuwa yeye mwenyewe tu inatakiwa afanye ushindani wa kuchukua nafasi. Basi.
Mna mtu anaitwa Yusuf Kagoma.
Naam. Wote ni vijana wa ndani. Wote ni vijana wa ndani. Hakuna shida. Watu wa kuangalia ni wale ambao kama nyinyi wenyewe mnavyozungumza, wale ambao tumewatoa nje ya nchi. Wanakuja hapa hatujawaona hata wanavyokuwa wanavyofanya kazi yao. Lakini hawa kazi zao tunazijua, zinafahamika, ya Tanzania, kwenye timu ya Tanzania.
Zinafahamika. Hiyo aliocheza ni ya Tanzania na wamesajiliwa kwenye timu ya Tanzania, Simba Sports.
Yes.
Umemsikia mtu anaitwa Juma Magoma. Yaani mna Yusuf Kagoma afu kuna Juma Magoma. Huyu unamfahamu huyu?
Katika lipi tena?
Juma Magoma. Jamaa mmoja hivi amewatikisa tikisa wana Yanga.
Yule jamaa sio kumfahamu. Mimi yule bwana ni mtu ambaye ninamjua siku nyingi. Kama unafahamu mgogoro wa Yanga Asili, yule ndo alikuwa katibu wao, akiwepo na Yanga Kampuni na Yanga Asili.
Enzi za Yanga kampuni, Yanga asili.
Yule bwana ndo alikuwa katibu wa Yanga Asili chini ya mzee Mzimba marhum. Yule bwana ndo katibu. Sawa. Kwa hiyo anapokuaga na dai vitu hivi huaga na logic ya madai yake. Ila wengi hawamfahamu, labda wanamjua juu juu, wanamuona kama mtu wa vurugu.
Wanaona kama amekuja kuchafua hali ya hewa.
Yes. Na wakati huo wa Yanga Asili na Yanga Kampuni, yule aliinuka kidedea. Hey, baada ya kuundwa kamati ya kupita Tanzania nzima ya hao watu waliokuwa wanajiita Yanga Kampuni, wakapewa wale jukumu la kuzunguka nchi nzima na wakaja wakafaulu.
Ambao walikuwa ni Yanga asili akiwa ni katibu wake.
Yeye akiwa Yanga Asili akiwa katibu wake, wakaja wakafaulu. Alipofaulu kaja mwafaka, ndio wakaja wakachukuliwa wote wakawa mahali pamoja. Sasa yule mara nyingi ubaguzi hautaki kama huu uliofanyika, yeye anatafuta haki,
Anatafuta haki. Wewe unahisi haki imekosekana Young Africans?
na ndio maana akaenda mahakamani.
Katiba haiko sawa?
Yeye amesema hivyo kwamba katiba iliyowachagua hawa viongozi si sawa sawa, kwa sababu ni katiba 2020, sivyo? Yeye 2020 hataki tunge, kwa sababu haikurudi kwa wanachama ile yale mapendekezo ya katiba yenyewe.
Anataka ile 2011. Mapendekezo yale. Kabla ya BMT kwa shirikisho mpira.
Yes, yaliporudi moja kwa moja kwa uongozi, kwa management, wakapeleka kwa viongozi wa matawi. Viongozi wa matawi wao walipowapelekea moja kwa moja ikapitishwa.
Wakapitisha.
Sasa sio utaratibu wa chama. Chama kinatakiwa mnapopata ile rasimu mnarudi sasa kwenye mkutano mkuu ndio unaopitisha. Sasa yeye anasema kwamba yes, yeye anasema kwamba hilo halikufanyika.
Kuna hili na hili na hili. Kapita lipiti.
Hilo halikufanya nini?
Halijafanyika.
Na hata siku ya uchaguzi yule alikuwepo kwa kutaka ushahidi, sasa kuonekana kwamba na yeye ameshiriki. Maana hivi sasa wanamwambia yule sio mwana Yanga, hawamtambui, lakini kwenye uchaguzi alikuwepo.
Sio mwanachama na wanasema alikuwepo.
Ndio hicho kitu cha kushangaza. Kwenye uchaguzi alikuwepo, alafu leo wanamwambia sio mwanachama, wanatakiwa wamchunguze vizuri, pale ndio wanapoleta shida sasa.
Wanamtambua kama nani sasa kama sio mwanachama?
Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio shida ya vilabu vyetu. Unajua haya mambo watu wanayaona juu juu, lakini hata sisi Simba yalishatukutakuta huko nyuma. Na hata hapa katikati hapa ilitaka kutokea. Lakini baada ya kutaka kutokea, viongozi wenye maarifa wakakaa nao watu wakawaambia, sikilizeni, barua zilishafika. Zilishafika kwenye management kwamba uchaguzi mlioufanya wa kuwaingiza hao viongozi si halali, lakini haraka sana wakaligundua, wakaona hapa tutaleta mtafaruku.
Taharuki hapo.
Sasa tufanyeje? Tukaitishwa mkutano ule.
Wa marekebisho ya katiba. Kwanza imeundwa kamati, ikaenda ikafanya mwafaka, baada ya hapo rasimu ilipopatikana ikaletwa sasa.
Pale JNICC.
Tukapitisha pale. Tukasema hichi tunakitaka, hichi tukitaki, hichi. Ndipo tulipokataa wanachama wa kutoka kwenye matawi kufanya nini?
Na miongoni mwa wale mliokataa ni kuwa na wawakilishi wale watano katika matawi.
Ndio. Mmoja wale walikubali kwenye kamati. Walisema hili tulipeleke kwa wanachama. Umeona shida hiyo? Lakini wale lilipopita kwenye matawi moja kwa moja wao wakasema hili tayari wale wenzetu wale.
Walilikubali moja kwa moja bila ya mkutano kuitwa, ambapo Magoma anapo
Moja kwa moja bila mkutano mkuu kuitisha wanachama anapoingia hapo sasa. Hapo ndo anaposema kwamba hapa kuna shida. Maamuzi haya yalifanyika pasipo kuletwa kwa wanachama kwenye mkutano mkuu, isipokuwa yalipitishwa kijanja janja. Nyuma kulikuwa na nini? Si umenielewa?
Hili kwenye hili analolizungumza wanayanga wanaona ni kama mzee amepungukiwa kitu.
Anawavuruga. Hiyo ni wajibu, yani hiyo ni desturi. Kwa mfano hata kwenye mambo ya serikali au siasa, unapozungumza wewe jambo la msingi, watakuona wewe unaleta taharuki katika nchi. Na ndio maana hata jana kama wao wanaona kwamba yule mzee kavurugwa, waliyejaa pale walikuwa kina nani? Kama yule mzee sio mwanachama na yeye kavurugwa, akili yake haiko sawa sawa, waliojaa pale klabuni kina nani? Si wanachama hao? Wasingekwenda sasa. Hata yule bwana mdogo yule nani,
Kamwe
Ally Kamwe pamoja na yule mwanasheria, ilikuwa haina haja yeye kuwaita pale, ilitakiwa aende mahakamani akang'ule kule na vifungu vya katiba.
Simon Patrick.
Kama anataka review, kama anataka nini, aende kule, sio awaite pale mashabiki.
Lakini watu walikuwa wanataka ufafanuzi kwenye taarifa iliyokuwa imetoka kimahakama.
Hata angetoa release tu kwenye vyombo vya habari ilikuwa inakubalika, sio lazima aite.
Ndio walifanya.
Sikaita waandishi pale pale na wanachama wote aliwaita pale. Mmoja wapo mimi mjomba wangu anaitwa Mwinyi Mangara, anakaa Ilala. Yeye jana alivaa kofia ya kijani, shati ya njano na suruali ya njano. Alikuwepo jana kusikiliza.
Kusikiliza kile kinachozungumzwa.
Sasa akafuata nini pale? Mjomba wangu
Lakini hoja ya msingi uliiona iko wapi? Iko kwa Yanga au ipo kwa Magoma ambaye ni mwanachama kwa hivi sasa atambuliki katika uongozi huu?
wao ndo hawamtambui, lakini mahakama iliyosikiliza ile kesi wametambua na wamemwambia yeye anayo haki. Si umenielewa? Sasa wao sasa kwa kutaka kujitetea wanakuambia si hatumtambui, inabidi tumchunguze, inawezekana sio mwanachama. Motisha, Msumi na wengine wale wote ni kundi lao hili, isipokuwa hao akina Motisha na Msumi tayari wao wako katika membari.
Mmoja. Kesi, hukumu ya kesi ilitoka tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wamekwenda kukazia kesi kwamba bana hukumu imetoka lakini mbona hawatekelezi hiki kitu, na baada ya muda hili ndo linakuja kuibuka.
Hawa watu hawaondoki. Yes.
Yaani nini ambacho kimetokea mpaka kuibua hili swala?
Naye mwenyewe jana alishangaa. Kwa mujibu wa nilivyomsikiliza anahojiwa na Wasafi FM, anasema kwamba aliyekwenda kupeleka hili jambo ni nani? Kwa sababu mimi nina hekima, pamoja ya kwamba kule mahakamani nilishapewa haki, lakini sikutaka kupeleka hii mapema hivi.
Nani kaliibua hili swala?
Nilitaka kwanza nikae nijue utaratibu unaokwenda ndani ya klabu. Lakini huyu aliyedukua kupeleka, kwa sababu kwanza walitoa juzi, wa kwanza kutoa Radio 1. Nilikuwa nasikiliza kipindi cha michezo, anamuhoji mtu mmoja anaitwa mwenyekiti wa matawi, mwenyekiti wa wazee anaitwa Msumi. Msumi akakanusha akasema, nyinyi mnatuletea chokochoko waandishi, jambo hili mmelipata wapi? Sijui umenielewa. Sasa jana ilikuwa chokochoko kwa waandishi.
Walikuja kutoa ufafanuzi,
Kwa nini walikuja kutoa ufafanuzi? Ni jambo lilikuwepo na wao tayari walishakuwa nao pale.
tayari ishafanywa maamuzi
Shida mwanasheria wa Yanga hawana mwanasheria, kitengo kile cha sheria Yanga, injinia inatakiwa akifanyie mabadiliko makubwa tena, kwa sababu hata siku moja sijawahi kuona kesi ya Yanga mwanasheria akiwa yule huyu Simon Patrick akashinda.
cha Young Africans. Maswali yanakuwa mengi hususan kwa sheria wakashinda.
Morrison kamgaragaza pale, si umenielewa? Kina Kambole hao wamechukua mzigo. Yaani kesi chungu nzima hakuna hata anayeshinda yule injinia nani huyu Patrick. Sasa inatakiwa yeye mwenyewe injinia aliangalie swala hili, kwa sababu unaweza ukawa wewe pengine una hukumu, unakwenda kusimamia sana kesi za watu, mambo ya kazi Unaenda kusimamia kesi za watu wamegombana, unaenda kusimamia kesi za labda watu wameibiana, tofauti na mpira. Ujue mpira inatakiwa uwe unasoma vifungu vya FIFA na CAF vinasema nini, alafu mtu ndio unamgaragaza.
Vinasema nini?
Lakini kama wewe itakuwa unakwenda kusoma tu mambo unayajua wewe ya kutetea watu katika sehemu za kazi, utakwama kila siku.
Nilimsikiliza mzee Ismail Aden Rage akifanyiwa mahojiano na moja kati ya chombo cha habari na akadai kuwa kesi za football zinapoendeshwa na mahakama zinaweza zikapelekea timu kupigwa rungu la kuto kushiriki ligi au kushushwa kama ligi itaanza kesi ikiwa bado ipo mahakamani.
Ni kweli, kwa sababu FIFA wamejaribu kurekebisha sheria zao na kanuni zao, kwamba baada ya kuona vyama vingi vya michezo vinakimbilia kwenye mahakama, wakasema kwamba sasa hivi hakuna ruksa ya mwanachama yoyote wa FIFA, CAF, TFF na vyama na nchi zingine kukimbilia mahakamani kwa kushtakiana.
Mahakamani.
Sawa?
Labda iwe jinai.
Labda iwe jinai, mtu keba akafanya nini, mnaweza kumpeleka mahakamani. Lakini kwa swala hili la kwamba sisi haturidhiki na katiba na nini, hili haliruhusiwi.
Viongozi na nini,
Sasa hili Yanga wanataka wao sasa kuendelea kulikazia katika mahakama. Ile kesi imeisha. Ilitakiwa wamwite Magoma wakae naye atoe suluhu.
tunafanyeje?
Tunafanyaje? Basi lakini sasa wao sasa wanasema wanakwenda mahakama, wamekwenda mahakamani kuomba ufafanuzi na baadaye waweze kufuatilia wamshtaki yule bwana kwa kesi ya jinai ya kugushi.
Magoma wa muda pale.
Sasa kwanza utashangaa yule jana mwanasheria anasema kwamba anaonyesha signeto, anasema hawa watu wamegushi signeto, alipeleka kwenye vyombo vinavyohusika vya signeto.
Kwamba hii
Hii ni forgery, kwa sababu wenye mamlaka kwanza wa kuangalia lile jambo ni wale. Ye mwenyewe alimwambia Morrison amefoji
kwenye hilo swala alimuomba Mama Fatma Karume pamoja na mzee, jina limenichomoka kidogo, Jabiri Katundu, kuwa wanapaswa kuungana ili waweze kushtaki lile swala kuwa ni kosa la jinai, kuwa Juma amefanya ugushi, yani ameipotosha mahakama.
Jabiri Katundu. Sasa hapo ndio utaona ajabu, kwa sababu inawezekana huyu Magoma hao watu wote kawapitia, lakini kwa taratibu zetu hawa ama kwa kawaida zetu sisi katika mambo ya mpira, linapokuja kutokea sasa, ukiona kwamba hapa tushaboronga, unaruka. Mimi sikuhusika, si umenielewa? Yule sio mjinga. Alafu yule hakuwashtaki hii bodi ya wadhamini ya 2020. Yeye kawashtaki wale bodi ya wadhamini waliopita, waliokuwa nao, kwa sababu injinia amewapangusa wale baadhi yao, kamrudisha pale Mama Karume tu, akaweka wengine kina Mwigulu na wengine, sawa. Sasa yeye hawa hakuwashtaki kwa sababu yule Mama Karume anajua alikuwepo kwenye bodi ile, ndio aliyemshtaki pamoja na mzee Katundu ambaye sasa hivi hayumo,
Amebaki Mama Fatma Karume.
Mama Fatuma Karume. Sasa mzee Katundu kama kasaini mmoja hakusaini,
Utaelewa vipi?
sawa. Kama yeye ameishtaki bodi ile ya wadhamini ambayo ilikuwa na mzee Katundu na huyo Mwinyi ndo alikuwa makamu mwenyekiti wa bodi pamoja na Mama Karume. Katika hao watatu, mmoja wawili wamesaini, mmoja hakusaini. Hapati haki hapo.
Haki inapatikana.
Pengine ndio kitu alichokifanya yule bwana. Yule ujue watu wanamchukulia poa. Yule bwana mimi namfahamu vizuri sana. Namjua hasa. Hata ndugu yangu hapa, kijana wangu anamfahamu vizuri sana. Nasoro anamfahamu vizuri sana. Si umeelewa? Kwa sababu Nasoro ni mwanachama wa siku nyingi. Wale walikuwa watatu kama si wanne. Jitu marehemu, ngoja kwanza nikupe wewe. Marehemu Jitu, yule Magoma na mzee Akilimali haya wote marehemu hao wawili. Sawa? Mgogoro wa Yanga Asili na Yanga Kampuni, yule ndo alikuwa katibu wa mzee Mzimba marhumu. Si umenielewa wewe?
Nakuelewa.
Yule ndo alikuwa katibu wa Yanga Asili. Mgogoro ule unafanyika, mgogoro ule unatatuliwa, yule akiwa katibu wa Yanga Asili. Si umenielewa? Sasa hao vijana wa sasa hivi hawa kina Juma hawamjui yule. Watakwambia mimi namjua sana yule. Unamjua vipi? Hii migogoro yetu ya mpira inapozuka hii, ukae vizuri, usipokaa vizuri Basi unaweza kutikisika.
Kwenye ajenda ya mchakato wa mabadiliko sio swala rahisi, sio kwa Simba Sports wala kwa Yeah.
Wala kwa Yanga. Yes.
Wamekwenda kwenye hatua kadhaa na kuna hatua hazijakamilika kufikia hatua ya mabadiliko ndani ya Young Africans. Kuna hili limerudi nyuma la katiba. Wanachama hawakuliona kuwa kuna umuhimu wa kujadili ajenda ambazo zimekwenda kujadiliwa ili ziingie kwenye katiba kama sheria, lakini mwisho wa siku wakakubali kuwa sehemu ya kupendekeza kupitia matawi yao kuwa watawakilishwa na wajumbe watano watakaotoka kwenye tawi.
Sasa hapo katika vilabu vyetu ndio penye shida, kwa sababu hata sisi hilo limetokea, na lilipotokea tukapitisha tu, twende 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 twende. Mimi mwenyewe mtu wa Mo ujue, na mimi nilikuwa naambiwa mimi nakula kababu kwa sababu mimi niko kwa Mohamed Dewji, nafanya kazi kwa Mohamed Kasim Dewji, sawa, niko pale. Sasa wakati ule pamoja niko kazini, wakiwa wananiambia wewe kwa sababu unapenda kababu ndio maana unataka hili jambo liende, si umenielewa?
Liende.
Lakini kulikuwa na mantiki wale waliokuwa wanasema kwamba tufanye subira, twende kwenye hatua hii. Sasa ndio sawa sawa na wenzetu walisema kwamba mkishamaliza wako kwenye hatua nzuri, kumbe bado kabisa. Wale pale walipo wale wadhamini hawajulikani Rita, hawajulikani FCC, wala hawajulikani BRELA. Sisi baada ya kuwa na utatizo huo, ndio juzi hapa tukafanya tena mkutano mwingine. Wewe sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Baada ya kutokea tatizo hilo na barua zikaletwa, tulivyoambiwa kwamba kuna vifungu 10 mkavifanyie marekebisho, ndipo lilipokuja swala sisi la kwenda kufanya marekebisho ya katiba. Sasa hivi tuko sawa sawa. Sasa watafuata utaratibu unaotakiwa na serikali pamoja na sisi wenyewe wanachama tulioutaka.
Katika hoja ambazo mzee alizungumza, mzee Juma Magoma, ni inahusiana pia na nafasi ya mwenyekiti ndani ya klabu ya Young Africans. Anahitaji nafasi hiyo. Unadhani ni kwa nini anataka iwepo nafasi ya mwenyekiti ambao atakuwa upande wa wanachama, na hata kama rais atakuwepo basi atasimama kibiashara?
Ndio pale sasa alipofafanua, na ndio shida inakuja, kwa sababu huyu rais wa klabu yeye ndo anasema ndo mwenyekiti wa klabu. Hata kama uwekezaji utafanya nini, utakuja, ina maana yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa klabu na wakati huo yeye ndo rais wa klabu.
Utafanya ina maana yeye atakuwa ni wale
Sasa pale, ngoja basi niendelee. Wakati huo huo yeye ndo mwajiriwa wa yule mmoja wa wawekezaji, si umenielewa? Yaani yeye mwenyewe ni mmoja wa wakurugenzi katika wale yule mwekezaji ambaye atakayekuja pale, na lazima yule aje kwa sababu ndo mdhamini sasa hivi, lazima yule apewe nafasi ya uwekezaji na pengine ndo anaweza kuwa na hisa kubwa. Kwa hiyo yeye tayari kashajimegea kipande chake. Mimi katika shamba hili mimi nguo yangu itakuwa hii. Kwa hiyo kama ikiwa kubwa anachukua yeye ile kubwa. Ndio ile Magoma anaponungunika kwamba haiwezekani hapa kutakuwa, kwa sasa hivi Kiingereza mnasemaje? Mgongano wa kimaslahi mnasemaje?
controversy.
Controversy. Ndio anasema kwamba kutakuwa na mgongano wa kimaslahi hapa. Haiwezekani mwenyekiti yeye alafu yeye ndo rais. Yaani ndio yeye, hapana hapana mwingine.
Shaka la Magoma anaona 51% zitakuwa yeye atakuwa ni miongoni mwa wale wanaomiliki 51%.
Namna ya kwa yule huyu aliyopo sasa hivi. Kwa sababu yeye ndo atakuwa mwenyekiti katika 51% na kule nako ataingia.
Ataingia pia.
Sasa hapo huoni kama mgongano wa kimaslahi?
Anakula pande zote mbili.
Ndio maana yake keshajimegea minyama.
Ananyamatika.
Mimi nishamaliza hapo bwana.
Mimi nikushukuru sana.
Niliomba dakika zangu 5 naona zime mimi sasa simlazimishi.
Nasoro aongee au aache?
Kwa sababu mimi wewe umeniuliza nimeongea mimi. Sasa kama una soro nataka ongee, huyu hapa yupo.
Kabla hujaondoka kwa dakika moja, mzee Mtitu, Nasoro, mzee Mtitu amefunguka hapa uelewa wake juu ya sakata linaloendelea la mzee Juma Magoma dhidi ya klabu ya Young Africans likielekezwa kwenye baraza la wadhamini, ambapo hapo sasa hivi waliosalia ni Mama Fatma Karume kwa wengine ambao walitajwa hapo. Kwenye hoja aliyozungumza, una lipi la kuzungumza? Jana ulikuwepo muda ambao press ilikuwa ikifanyika pale Jangwani. Nini ambacho umeambulia kukipata kwenye sakata hili?
Kwanza mimi niliongea tokea asubuhi na nilikuambia Magoma ana shida ya katiba. Magoma ana njaa. Si ushanielewa?
Njaa. Yaani ajala chakula cha usiku au
Ujue Ujue kitu kinachosumbua, kuna watu wengi sana Yanga hadi Simba. Kama haupo kwenye system, si ushaelewa? Lazima utatafuta njia unaingiaje mjini.
Ina maana Magoma alikuwa anatafuta cheo,
Magoma anatafuta njia ya kuingia mjini. Kwa hiyo mimi ninachowaambia viongozi wa Yanga, sio anatafuta maarufu bwana.
maarufu.
Magoma ana njaa sasa hivi, ngoma ishakuwa ngumu.
Namna alivyoendesha kesi mpaka kushinda kesi imechukua muda gani?
Sasa ukiniambia kuendesha kesi Magoma akashinda sasa hivi una mwaka.
Kwa nini hakutoka kipindi hicho kusema kuwa anashtaki baraza la wadhamini Young Africans ili apate umaarufu ambao hivi sasa unauzungumza?
Na mimi ninapomshangaa yeye sehemu moja, kesi hukumu tayari ishatoka, huu una mwaka. Sawa? Na yeye hukumu kabaki naye ndani. Kama yeye anataka madaraka, kwa nini kabaki naye ndani?
Alikwenda kukazia hukumu.
Kabla hajaenda kukazia, kwa nini alibaki naye ndani? Kama ulimsikiza mwenyewe anakuambia yeye alibaki naye ndani tu. Si ushaelewa?
Swala la msingi kwako Nasoro, Young Africans wamesema tarehe 10 mwezi wa 6 ndo wamepokea taarifa ya kesi ambayo imekaziwa mwezi wa 3. Tunachojiuliza ni kuwa idara inayohusika na haya masuala ya kesi ya wanasheria ilikuwa haijapata taarifa yoyote kutoka kwa mahakama kwamba kuna kesi inaendelea ikimhusisha Juma Magoma dhidi ya klabu ya Yanga.
Kama ulimsikiliza mwanasheria wa Yanga alikwambia Yanga hawana taarifa yoyote.
Lakini walipokea tarehe 6 mwezi wa 10. Ilikuwa vipi? Tarehe 10 mwezi wa 6 aliwafikishia taarifa alikuwa nani?
Ewa. Kama wewe umesikia, wao walisikia kwa watu tu, sio mahakama. Kama ulimsikiliza
Kama watu waliweza kuwafikishia taarifa hiyo, kwa nini hawakushindwa kufikisha nyuma?
kufikisha sasa hii kesi maana ilikuwa watu wanafichwa. Si ushauri anaona kwambiaje? Hii kesi ya kutengeneza. Sawa, watu wafanyaje? Wapige pesa.
Lakini aliyetengeneza ndo ameshinda kesi.
Umeelewa? Kashinda kesi, si mpaka leo katulia. Kama unamsikiliza anataka suluhisho. Sasa umeshinda kesi unataka uongozi, unataka suluhisho.
Anatafuta.
Kwa nini haji? Kwa nini yeye haji kutaka kuchukua timu, anataka suluhisho? Hata jana kama umemsikiliza yeye anakuambia anataka suluhisho. Anataka akae na Hersi. Sasa akae na Hersi aongee nini? Kama sio njaa.
Kumbe Magoma anataka kuzungumza na Engineer Hersi bwana.
Kwa mimi nilivyomsikiliza jana, injinia alishakaa naye yani kuzungumzia swala hili baada ya uchaguzi, wakati wanakwenda Sudani kucheza na El Hilal, klabu bingwa Afrika.
Kucheza
Kwa mujibu wa yeye mwenyewe anasema kwamba nilikaa na injinia akanambia ngoja tukacheze mechi, tukirudi nitakuita mzee tukae tuzungumze.
akirudi
Lakini ameshangaa mpaka jana au kamchinjia baharini, hajamuita kuzungumza naye.
mzee kamchinjia baharini.
Akaulizwa, wewe kwa nini usimtafuta? Akasema mimi sasa sikuwa na shida kumtafuta yeye,
Nilitafuta haki wapi?
nitafuta haki wapi inapatikana, kwa sababu nilishamwambia hili jambo lilolifanya halikuwa kwenye utaratibu wa Yanga, sio?
Ndio pazuri hapo. Ndio pazuri.
Umenielewa? Sasa wenzetu, unajua mara nyingi unapozungumza kitu unasema kwamba huyu mtu ana njaa. Hakuna mtu ambaye hana njaa duniani, hakuna. Uwe ndani ya system usiwe ndani ya system, njaa unayo, si umeelewa?
Njaa
Isipokuwa wewe utakapokuwa unafuata utaratibu ndio utaonekana wewe una njaa. Huyu mwenyewe alikuwa nje ya ulingo, si umeelewa? Huyu mwenyewe anayemwambia mwenzie ana njaa yuko ndani ya ulingo,
hivi yupo ndani ya ulingo. Ni system.
yeye mwenyewe anajua huyu aliyekwambia mwenzie ana njaa, yeye alikuwa nje ya ulingo, si umeelewa? Lakini leo wanamuona mwenzie ana njaa, yeye wakati ule
Alikuwa nduguze na kina Juma Magoma.
sana tu sana tu. Lakini sasa hivi huyu yani ikitoka tu simu ya engineer, yani wewe akipiga simu kwa engineer huyu hapa kesha muita
Amemnawa. Ina maana simu ya Nasoro inapokelewa, Juma Magoma inakatwa.
no bana, nimeshamaliza bana.
Lolote la kumalizia kwako Nasoro?
Sio nimalizie, sio naogopa, sio nimalizie.
Una sio
Sawa, sio nimalizie. Asichanganye maneno, mimi sio rafiki yangu Juma Magoma, sio nini. Wanachama wa Yanga wote lazima wajuane. Na kama umemsikia anachoongea mzee Mtitu, sawa, anasema Juma Magoma alikuwa anataka ongea na nani na Hersi.
Na Hersi.
Sawa, aongee naye nini na wakati kesi kashashinda?
Ilikuwa ni kabla ya kupeleka shauri mahakamani.
Kesi kashashinda kwa sababu mechi ya Rwanda Yanga anacheza na Sudani, El Merreikh ya Sudani. Sawa.
El Hilali.
Sawa, kesi kashashinda.
Mlifungwa kule.
Kesi kashashinda.
Ilikuwa bado haijashinda kesi.
Mechi ilichezwa lini? Tarehe ngapi?
Sina kumbukumbu vizuri na tarehe.
Alafu kesi kashinda tarehe ngapi? Kwa sababu kesi kashinda tarehe 5.
Kashinda tarehe 8.
Tarehe 8 mwezi wa 5.
Tarehe 8 mwezi wa 8. Tarehe 3 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Yanga na National, Yanga na El Merreikh, sawa. Kama unakumbuka sisi tulicheza mwezi wa 8 tarehe 20.
Hiyo unazungumzia ilikuwa Rwanda.
Sawa. Acha El Merreikh hata ya Sudani. Alianza yeye kushinda, yes alishinda tarehe 5. Yanga alicheza tarehe 20 au tarehe 26. Maana kesi kashashinda. Kama kesi ushashinda maana unakwenda sehemu kuchukua haki yako. Sio unataka suluhisho kukaa kuongea. Ndio maana nikakwambiaje hawa wao wana furaha. Sawa? Kutokana na hili kesi. Lakini hapa hakuna kesi na wala hakuna matatizo. Yule ni njaa inamsumbua. Sawa, na sisi Yanga kwenye level hizo tushatoka.
Kwa njaa ikiisha
Atajua hawezi kupata hela Yanga hii. Yanga hii sisi tunaangalia mbele. Sawa? Labda niwaambie ile ujanja ujanja wa miaka ya nyuma hii hakuna.
umeisha.
Sasa hiyo imekwisha. Sasa hivi sisi tunachokuwa tunafikiria Yanga leo inasafiri saa 7 inaenda South Africa.
Lakini anachojiuliza ni kwa nini uongozi wa Hersi unapata hasara tu, Hasara ya bilioni 1 imepatikana na hakuna anayehoji hii hasara nani analipa na inalipwa vipi? Vipi aking'atuka kwenye nafasi na akaacha klabu ikiwa na deni? Ni kama ana hoja ila wanayanga hamtaki kuzisikiliza.
Sasa kama yeye kaongea mwaka huu Yanga imepata hasara, mbona mwaka jana Yanga imepata faida kuongea?
Anasema ndogo milioni 500 kwa Young Africans kubakiwa, ni ndogo hiyo pesa.
Kama Hersi ilipata faida milioni 500 ndogo, kuna kiongozi gani alikuja Yanga Afrika akapata faida milioni 500? Nitajie.
Yeye sasa ndo maana anataka watu wapishe ili achukue nafasi.
Ndio maana nikakwambia kafeli maisha. Hayo maswali usiniambia Magoma kafeli maisha.
Kwa anatafuta pa kupumzikia.
Magoma kafeli maisha, anatafuta kupata hela ya ulisi, ulisi hamna.
Urithi wa Yanga.
Hakuna ulisi, kashafeli maisha.
Yanga inagawa urithi.
Kafeli maisha.
Mtitu.
Naam.
Vipi tena mzee wangu?
Nasikia hapo kuna hoja imetolewa kwamba hakuna kiongozi aliyeleta faida Yanga. Faida kama ipi?
Ya fedha.
Yupo.
Zidi milioni 500 nitajie nani?
Yupo Imani marehemu Imani Maugira Madega milioni 100.
Faida milioni 500. Bei gani? 100 na 500 nyingi yetu.
Ameiacha kwenye, subiri.
Ilikuwa kipindi gani mzee Mtitu? Sogea hapa mzee.
Ameiacha kwenye akaunti. Imani Maugira Madega anaondoka kwenye uongozi wa Yanga. Ameacha milioni 500.
500.
Milioni 100. Sawa.
200 Juma anatuweka sawa.
Milioni 100. Sasa huyu kama anasema kwamba uongozi umeleta faida, si ndio umeleta hasara? Juzi inasomwa bilioni 1. Sasa hasara, faida gani iliyoleta?
Una hoja ya kujibu Nasoro?
Narudi sehemu. Kwanza ujue anajichanganya hata masuala ya Yanga hayajui. Sawa, nimekuambia swali uliniambiaje? Magoma analalamika Yanga imepata nini? Hasara. Sawa, mwaka huu. Nikakwambiaje? Mwaka jana Yanga alipopata faida yeye aliongea?
Amezungumza.
Hakuongea. Nikaja, subiri basi nikaja. Subiri basi bado kwanza usinikate, subiri niendelee kuongea.
Nisikilize Nasoro.
Nikaja nikakwambiaje? Mwaka jana ndio rais wa kwanza aliyoleta faida milioni 500 Yanga haijawahi kufanya kutokea. Na nataka nimkumbushe, Imani Madega aliweka milioni 200 faida, sio milioni 500. Kama yupo milioni 500 aniambie, nimekwambia swali hilo, mwambie milioni 500 kama yupo mtu anitajie.
Swali la Nisikilize, tunaenda taratibu mzee Mtitu. Kama iliachwa milioni 500 kama faida ya klabu ambayo waliingiza, vipi deni lije kuwa bilioni 1 na wakati akaunti ilikuwa ina faida ya milioni 500?
Muulize sasa swali hilo.
Twende kwenye hoja.
Hoja matumizi yameongezeka. Mwaka jana matumizi yalikuwa ya kupata faida, mwaka huu matumizi yamepata hasara. Hiyo kwenye biashara ipo. Kuna mwaka unaweza kupata hasara, kuna mwaka unaweza kupata faida.
Sasa deni lilikuwa linatakiwa lisomeke vipi?
Nani?
Deni.
Deni sio kwamba bilioni 1.
Magoma anachohitaji ni kuhoji vitu kama hivi ambavyo wanayanga wavioni. Wenyewe hawaoni kuwa kuna umuhimu.
Na Magoma katika hayo amelalamika. Katika hayo amelalamika. Alafu anasema kwamba kuna muda biashara unapata hasara. Mimi labda itakuwa kumbukumbu sikuwa nazo kama Madega aliacha milioni 200, nimekubali hilo. Lakini sasa tuangalie wakati wa Madega alikuwa na wadhamini wangapi?
Ilikuwa sasa
Madega na sasa hivi huyu bwana ana wadhamini wengi. Madega ilikuwa hauzi jezi, lakini sasa hivi wamepatikana wadhamini wa jezi, unapataje hasara ya bilioni 1? Alafu nasema mwaka jana tulipata faida ya milioni 500.